Wamefanya kila kitu. Kuna wakati huna wa kumlaumu kama kila mtu ametimiza majukumu yake. Viongozi tumetimiza majukumu yetu ipasavyo, wachezaji wametimiza majukumu yao ipasavyo, na mwisho siku matokeo ya mpira yakaenda kwenda kuamua nani akaende nusu finali. Kwa mimi niwapongeze mashabiki wa Simba, wameonesha ukomavu. Zile zama za kulaumu kulaumu kila kitu, wana Simba wameondoka nazo. Hivi sasa wanafahamu mpira, wanafahamu juhudi, wanaheshimu juhudi za watu na wametupongeza, wametupa moyo, na hii maana yake ni kwamba inasalia kama deni kwetu katika msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ahmed Ally. Kwa upande wa mlinda mlango wa klabu ya Simba Tanzania One kwa hivi sasa Aishi Manula naye alionekana kusikitishwa na matokeo aliyopata, lakini bado ameonekana kuwapa moyo mashabiki na wanachama klabu hiyo kwamba wanapokwenda si mbali, wametoka mbali, wanapokwenda si mbali, kama ambavyo amezungumza nasi.
Yeah, kwanza tunajisikia vibaya kwa matokeo tuliyopata kwa sababu matarajio yetu yalikuwa makubwa kuliko haya tuliyopata, lakini cha kumshukuru Mungu tumeweza kupigana kadri ya uwezo wetu. Yeah, tumepambana kadri tunavyoweza kuhakikisha tunapata kile tunachokitaka, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riziki yetu na ndio maana tumepata matokeo mabaya ambayo hatukuyatarajia. Changamoto ni za kawaida kwa tulikofikia leo Simba, nadhani hakuna kigeni. Yeah, ni ukweli ni kwamba yote tunayokutana nayo leo tunajua tunakutana nayo kwa sababu tulikofika leo, na ili uwe mkubwa kwenye mpira wetu Afrika ni lazima changamoto ukutane nazo, kubwa ndogo, na leo hii Simba tulikofikia leo hatuwezi kukwepa kukutana na changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo kikubwa tunajua tukienda away na mechi za away zinavyokuwa. Kwa hiyo kikubwa tulipambana kadri tunavyoweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya ndani ya uwanja. Hivyo vya nje ya uwanja tushavizoea, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata kile ambacho tulitarajia. Nachoweza kuambia kwa sasa ni kwamba binafsi naona kwamba tunapiga hatua kubwa. Ukiangalia robo fainali ya mwanzo, robo fainali ya pili na robo fainali hii, kuna tofauti mkubwa ambao wachezaji ama timu tunaonyesha. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunafanya vizuri na tunaendelea kukua kama timu. Kwa hiyo ni matarajio yangu robo fainali inayofuata tunaweza tukapata makubwa zaidi ya haya, kwa sababu maendeleo yanazidi kuonekana na progress kama hivyo nilivyosema inazidi kuonekana. Kwa hiyo tunakuwa vizuri, yani muendelezo unakuwa mzuri zaidi kuliko na misimu iliyopita. Ni muda wa kuweza kurudi nyuma na kuweza kujipanga kuna namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya kile ambacho tumekipata. Sio muda wa kusema refa ilikuwa offside, haikuwa offside, ama tuliminywa, tulidhulumiwa. Nadhani Afrika sasa tulikofikia Simba.